Sisi ndio tuko na uwezo, na kwa sababu tuko na uwezo, tusimame na kiongozi ambaye ako tayari kututetea, kutuenua na kusimama na sisi wakati vitu vinaonekana haviko sawa, no matter what. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi ndugu zangu, niwaombe, naibu wa rais ameamua kuongea na yule mwenye kura, kuongea na yule ambaye atamuongoza. Amesema hata kama nitawaalika viongozi, viongozi watakuja, lakini nataka niongee na wenyewe. Na wenyewe sio sisi viongozi, wenyewe ni nyinyi ambao mmekaa hapa. Na amesema yeye hataita Aisha kwa sababu anatoka Coast, hata kuwa na Osoro kwa sababu sijui anatoka Kisii, sijui. Amesema Wakenya wote mahali pamoja. Hii kugawanywa katika misingi ya vyama na uongozi, sijui mimi nimetoka wapi, mimi nikatoka wapi, mimi nikafanya nini. Naibu wa rais amesema mimi nitasimama kama kiongozi wa taifa na taifa litakuja mahali pamoja. Kwa hivyo nataka niwaombe sana ya kwamba sisi tusimame na naibu wa rais. Ameshatuonesha kwamba yeye ni kiongozi ambaye ako tayari kuleta nchi yetu pamoja. And Your Excellency, kwa sauti yako leo nataka niwakaribishe wale ambao wameona mtu ambaye yuko serious na kutaka kuleta kila mtu mahali pamoja ni William Samoei Ruto. Leo kila mtu anatoka. Kuna kina Kang'ata waliandika barua zamani wakasema huu ndio ukweli, wakaoneshwa milango. Kuna wale ambao wameegemea kwa naibu wa rais, wamekula shida zote katika nchi yetu hii. Lakini leo, hata leo asubuhi kuna wengine wameongea wakasema kumbe katika hii safari ambayo tulikuwa tuko nayo ya miaka 4 tulikuwa tuko peke yetu. Ukweli umeonekana. Na naibu wa rais, sisi kama watu wako, sisi kama watu ambao tunakuunga mkono mahustlers, tunawakaribisha. Kila mtu akuje ndani ya UDA, kuna space ya kila mmoja. Mtu asiogope akasema eti kwa sababu Aisha na mangamanga huko kwa naibu wa rais, yeye ndo ako na space. No way. Wewe hata ukija ukiniambia Aisha kaa nyuma, mimi nitakaa nyuma nikupishe wewe ukae mbele. Lakini sisi wote tuwe katika nyumba moja ili Kenya ikawe na umoja, tuzungumzie umoja, tuzungumzie uchumi kwa watu wetu wa chini, kuwaleta juu. Hayo ndio maneno ambayo sisi tunayataka. Kwa hivyo msiogope, sisi tuko, nyinyi pia mkuje ili Kenya isonge mbele.